KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Bana, tumekutana na mzee mwananchi hapa, tuzungumze naye kulingana na dabi ya jana, Simba na Yanga. Nini alibahatika kukiona hiyo jana na mtazamo wake umekaa vipi? Mzee, habari za kazi?
Kazi safi. Mimi ndio mwananchi au Dar es Salaam Yanga Africa. Yeah. Tatizo la Simba wanapokutana na mtani wake Dar es Salaam Yanga Africa huwa anasuasua au anatetemeka. Mwana bwana. Yaani kama mfumo kama jana, achana na jana, tunachukua ile ligi iliyokwisha. Anajifunga mwenyewe. Mwana bwana. Na ile kujifunga mwenyewe sio kwa kupenda. Mwana bwana, yani ile amelazimishwa. Manake Simba alisemaje kwamba mimi nataka siwezi tena kufungwa na Yanga. Mwana bwana. Yanga alimwambia mimi nitakufunga, yani nitakulazimisha. Utake usitake, iwe isiwe, lakini lazima nichukue pointi 3 kwako. Unaona bwana? Sawa. Ligi ikaanza, unaona bwana? Matokeo wa Simba akajifunga mwenyewe, imekuwa 1-0. Inasemekana watu wanasema kwamba bwana au kutufunga wewe tumejifunga mwenyewe sawa. Kama umejifunga mwenyewe pointi 3 anachukua nani? Unachukua wewe Yanga. Sasa ndio nimekufunga. Sasa mimi hauniwezi. Unaona bwana? Kitu na kujifunga tatizo nini? Yaani Simba akisikia anacheza na Yanga huwa anatetemeka. Lakini Simba akicheza sehemu nyingine yuko makini. Unaona bwana? Sasa hivi Yanga kwa hapa Tanzania ikicheza inaonekana kama timu ya Ulaya. Yaani inaogopeka. Unaona bwana? Matokeo yake Simba alisema kwamba sawa nimejifunga mwenyewe, lakini Mpanzu hayupo akucheza, ndio maana mimi nimejifunga. Kile kiwepo Mpanzu, wewe mimi hawezi kunifunga. Sawa? Ha? Yaani kwenye ligi sasa. Sawa? Ha? Mpanzu amepewa namba, tukacheza nini kila kitu, tukampiga 3. Unaona bwana? Ameulizwa, je, imekuwaje mtani wetu Yanga Mpanzu amecheza au hakucheza?
Amecheza.
Amecheza. Je, imekuwa umefungwa kufungwa? Nimefungwa. Ngapi? 2. Ya. Sasa sisi tunasema hivi, kwa Tanzania hii Yanga Afrika au mwananchi hatoweza kufungwa mfululizo, yani nje ndani mpaka dunia ishe.
Kwa hiyo hakuna timu yoyote itakayoifunga Yanga.
Afungwi hata mara moja kwa hapa Tanzania, ile nje ndani au kwa mara 6 kwa mfululizo hatofungwa mpaka dunia ishe. Haki ya Mungu nasema.
Na vipi dozi yenu kwa Simba inaendelea kuwa ile ile au tutawaona utofauti kulingana na sajili za Simba alizozifanya?
Unasema
Sajili za Simba alizozifanya ambao tulishuhudia jana wachezaji wake ambao ni wasajiliwa wapya kuelekea msimu wa ligi msimu huu, kuna utofauti wowote ambao tunakwenda kuuona wa kimatokeo kwamba Yanga hawezi tena kupata matokeo mbele ya Simba kwa mara mbili, kwamba ile nyumbani na ugenini
utofauti kwa kweli utofauti utakuwa hamna, yani itakuwa vile vile.
bado Simba ataendelea kupigwa?
Atazidi kufungwa tu. Yani tushamfunga katika, tutamfunga tena katika ligi ya kwanza, tutamfunga tena kwenye ligi mpaka ligi inapokwisha. Yani tunapiga nje ndani. Hiyo ndio kawaida yetu sisi. Tunapokutana na Simba au kwa timu nyingine yote hapa nyumbani Tanzania.
Wewe kama shabiki wa Da Young Africans unaonaje mbio za ubingwa msimu huu, kwa sababu Singida Black Stars wamesajili na kweli tunaona kweli usajili wao unawalipa, lakini pia Azam yuko pale amesajili na tunaona kabisa amekwenda kimataifa huko, matokeo yake bado hatujayapata kwa sababu game haijachezwa, lakini pia Simba Sports Club amesajili, lakini pia na wewe Young Africans umesajili. Unaonaje mbio za ubingwa msimu huu?
Mbio za ubingwa mimi naahidi na ndio jinsi itapokuwa. Mbio za ubingwa ligi itapokwisha, Dar es Salaam Yanga Afrika au Mwananchi tunachukua tena. Yaani hivi kama Azamu atachukua ubingwa au huyo Singida atachukua ubingwa, Yanga itakuwa, yani Yanga inakuwa haishiriki kucheza, haicheze. Lakini kama ikicheza hawezi kuchukua.
Kwa hiyo Yanga akiwa anacheza hakuna mtu yeyote atakayechukua ubingwa tofauti na yeye Yanga.
Kama akicheza Yanga Afrika hakuna kuchukua ubingwa.
Hiyo kitu amini. Na ukweli ndio huo.
Iko hivyo. Ongea na wananchi kupitia Kasaco Media wanaokutazama sasa hivi leo. Waambie chochote wananchi.
Namuona, ngoja nimuulize ndugu yangu teacher.
Yeah.
Ewa teacher. Ni sahihi ninapoongea? Ah?
Ticha ni mnyama. Njoo basi umkatae ticha. Njoo umkatae ticha wetu. Anasema kwamba Yanga akiwa anacheza hakuna timu yoyote ambaye wataibuka wabingwa.
Hiyo sio kweli. Sio kweli kabisa ndugu mtangazaji, kwa sababu ukiangalia mechi ya jana hata goli waliopata, si ndio? Siwezi kusema kwamba ilikuwa offside wala nini, lakini kiwango cha mpira kilichoonyeshwa na Simba na Yanga jana hawezi kusema hivyo. Labda kama kuna swali lingine.
Okay, na vipi unaonaje msimu huu wa ligi hasa zile game za nyumbani na ugenini mkikutana na Young Africans, kuna utofauti wote tutauona?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, niyo mkweli tu. Kwa pre-season tuliofanya sisi Simba kule Misri na mpira tulioonyesha jana na tulioonyesha siku ile na Gor Mahia, Yanga wana kazi kubwa tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka huu.
Okay. Lakini pia mbio za ubingwa unazionaje, kwa sababu Singida Black Stars wamesajili, Azam wamesajili, mtani wako Da Young Africans wamesajili na wewe pia.
Ndugu mtangazaji, hilo swali ni zuri sana. Ligi ya mwaka huu kwa Tanzania unaweza kulinganisha kama ligi ya Uingereza. Timu hizi ulizozitaja kwanza zina makocha wazuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili zimesajili vizuri. Kwa hiyo mtu yeyote kujipa matumaini kwamba atachukua ubingwa kati ya hizi timu KMC, Singida, Azam, Simba na Yanga, kusema mimi nitachukua ubingwa, mpime akili yake.
Singida, Azam. Yeah.
Mpime akili yake, kwa sababu ligi hii ni ngumu, kwa sababu timu hizi ulizotaja zimesajili vizuri na zina makocha wazuri. Kwa hiyo mpaka ligi itakapobaki mechi hizo mbili ndio ujue nani anakuwa bingwa.
Okay. Msimu jana ambapo kulikuwa na kashikashi nyingi kuelekea dabi, tarehe zikawa zimebadilishwa, tuliwaona waamuzi kutoka nje kuja kusimamia mchezo wa dabi, lakini kwa mara ya kwanza sasa tunashuhudia waamuzi wetu wa ndani wanazisimamia dabi. Unadhani kabisa kile walichokifanya bado ni sahihi kuendelea kusimamia dabi?
Waamuzi wa Tanzania. Ndugu mtangazaji, mimi niyo mkweli. Marefarii wa Tanzania kwa nje ni waamuzi, lakini kwa ndani wana timu zao. Wana timu zao. Kwa hiyo swali lako ni zuri kwamba tuendelee kuwatumia waamuzi wa ndani, ila rais wa TFF mwaka huu ametoa onyo, amesema refa ambaye hatasimama vizuri kwenye kuamua, kwanza anapigwa faini, alafu ananyang'anywa cheti kile cha kucheza. Kwa hiyo tunategemea waamuzi wa mwaka huu watakuwa tofauti na wa mwaka jana, ndugu mtangazaji.
Lile bao la Pacome Zouzoua lilikuwa ni halali, haikuwa offside
Nizungumze kama Simba au kama mwalimu?
kama ulivyoona wewe kama mwalimu, kama mwanasoka, kama sio kama shabiki, kama mwanasoka.
Lile goli lile, kabla ya goli wachezaji wawili walikuwa mbele.
Mbele.
Walikuwa mbele. Ref linesman angeweza kusema offside, lakini sasa yule alikuwa offside alirudi nyuma. Alivyorudi nyuma ukapigwa mpira kule. Pacome huyo huyo ndo aliyefunga. Kwa hiyo mimi kama mshabiki, si ndio? Lile goli ni offside kwa sababu limefungwa na mtu ambaye tayari alikuwa offside.
Umeotea. Okay.
Alikuwa ameotea.
Okay.
Ndio mtangazaji.
Unadhani hii inaweza ikaleta picha mbaya kuelekea msimu wa ligi?
Anyway, nini hawa chama cha waamuzi Tanzania watakuwa wameshajifunza, lakini najua kama wamejifunza watafanya marekebisho.
Okay.
Ndio mtangazaji.
Neno moja kwa mtazamaji anayekutazama leo, kwa ujumla msimu huu utakuwa wa moto kiasi gani?
Ndugu mtangazaji, narudi pale pale kwenye swali lako la msingi.
Yeah.
Ligi ya mwaka huu ni ngumu sana na huwezi kutabiri nani atakuwa bingwa, kwa sababu timu hizi zote hata ukiacha hao Simba, Yanga, KMC na Singida, lakini hata hizo zingine bado zimejiandaa vizuri, wakiwemo Tabora. Ligi itakuwa ngumu sana ndugu mtangazaji.
Asante sana mzee.
Asante sana.
Aya, shukrani.
Ngoja nimalizie na mimi.
Unamaliza. Asante, karibu.
Na asante. Tunasema hivi, ligi kwa kila klabu inasajili nani anajiamini. Lakini sasa Dar es Salaam Young Africa, yani kwa mfano kama huyo Simba aliyofungwa mfululizo mara sita, kwani akapo akujiamini, alijiamini na alijiweka sawa. Lakini kutokana na uwezo wa Yanga Ameona mimi kwa vyovyote atakavyofanya lazima mimi nimpige, yani nimfunge. Tatizo vile vile Simba alivyosema mimi ubaya ubwela. Unaona wa? Yani kaongea Kizaramo, lugha ya Kizaramo, kasema ubaya umerudi. Na sisi Yanga tunasema hivi kwamba udugu umara. Yani udugu umara vipi? Udugu umekwisha. Kiasi kwamba wewe sikujali Simba, nikikuona mimi sikuonee huruma na kufunga tu. Lakini kipindi cha nyuma leo unaifunga, kesho nakufunga. Si kesho naifunga, mimi nakufunga. Unaona tuko hapo tunaelewana. Lakini umesema udugu ubaya ubwela. Sasa kama ubaya ubwela, ubaya umekurudia kwako. Sasa mimi sikuonee huruma, kila nikikuona mimi wewe nakufunga tu.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.